And away from matters education, former Prime Minister Raila Odinga has called on the Muslim community to embrace and support the BBI report. Speaking at World Water while meeting Muslim leaders, Raila said BBI should not be associated with Jubilee wrangles, but is a document that will transform Kenya and promote devolution. Raila has also accused Deputy President William Ruto from running away from the Jubilee government's failures, saying he has failed in his responsibilities as the Deputy President.
Sheria ya one third gender rule mpaka itekelezwe na itatekelezwa ndani ya BBI. Tusipopitisha hii BBI mambo yatakuwa yale yale. Naona yule hakimu mkuu Bwana Maraga ametoa pendekezo kwa Uhuru avunjilie bunge ili warudi kwa uchaguzi, hiyo hiyo itekelezwe. Lakini hata tukirudi kwa uchaguzi na hii katiba vile iko, hakuna tofauti itapatikana. Sasa hii mabadiliko ya BBI itawezesha sisi kuhakikisha kwamba wamama wa kutosha wataingia katika bunge ya kitaifa na bunge vile vile ya kaunti. Kwa hivyo sisi kuna mapendekezo mengi ambayo iko ndani kule ya BBI. Mimi na hakika ya kwamba hii BBI tukipitisha, yale ambayo tulikubaliana mimi na Uhuru itakuwa imetekelezwa. Hayo ilikuwa mkataba baina yetu mimi na Uhuru. Hiyo. Na Uhuru mwenyewe vile vile amesema yeye ana nia tu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo alikuwa ameahidia Wakenya ameyafanya. Jubilee amekuwa na shida yao, na sisi hatuko ndani ya Jubilee. Mambo yao ya Jubilee ni yao yao wenyewe. Wanaanza kujaribu kutuchafua sisi, lakini sisi tuko na msimamo kamili ambayo tunataka kuyatekeleza. Ni sababu nimesema leo nikuje niongee na Waislamu. Niwaambie nyinyi kwamba tumetoka mbali. Hii vita haijakuwa rahisi, lakini nina hakika tutafaulu. Kuna mwingine alisema two steps forward, one step backwards, we are still advancing. Hatua mbili mbele, moja nyuma, tunarudi. Inaitwa the tactical retreat. Retreat in order to advance. Hiyo ndio tulifanya. Retreat in order to advance.
Meanwhile, political leaders have